Nakwambia kweli blaza.
Usichinje Ah, sema.
Mke wako alikuja kwangu siku moja tu. Na siku hiyo hiyo akaondoka. Usichokijua mkeo anashirikiana na dada yake. Akimdanganya, akirudi nyumbani utampiga mawe mpaka kufa.
Muongo.
Blaza, usichinje blaza, usichinje blaza.
Rudi mbinguni. Unanisaliti. Alafu unajificha kwa dada yako.
Nisamehe mama, nisamehe. Huyu kaka atakuja kuniulia mdogo wangu. Simu yangu iko wapi?
Number you're calling is not reachable. Please try again later.
Wa kaka.
Naam. Oi.
Ah. Ushatembea sana rafiki yangu, alafu bado tu hatujafika.
Mbona karibu tu hapo tushafika.
Mara tunaenda tu alafu kwa nini usiniambie mke wangu alipata na tatizo gani?
Sikia, nisubiri dakika moja nakuja.
Unaenda wapi?
Nisubiri nakwenda nakuja sasa hivi. Dakika moja.
Sakina.
Be.
Haya bwana, mimi ndo natoka baadaye.
Sawa dada.
Naenda kule kwa Sheikh Kasim alikonielekeza baba.
Ndio unaenda kwenye ile tatizo lako? Basi sawa dada, Mwenyezi Mungu akufanyie wepesi, jambo lako litaisha.
Haya poa ndugu yangu, tuombeane dua.
Haina shida. Mwage mama.
Baadaye baba. Bye mwanangu, baadaye.
Bye.
Bye.
Bye. Bye. Wewe kaka, sikiliza. Mara ya mwisho mdogo wangu alikuwa nyumbani kwako. Naomba uniambie Zuu yuko wapi?
Zuu kweli alikuja kwangu. Yeye alikaa kwa siku moja tu na aliondoka siku hiyo hiyo, na sifahamu kaenda wapi.
Ehe. Mliagana vipi?
Kabla Zuu hajaondoka alikuwa alipigiwa simu. Sasa alikuwa ni mtu mwenye wasiwasi sana. Mimi nikaambiwa hebu subiri kwanza kidogo presha yako ishuke, hata utaondoka hata kesho. Bila Zuu kunisikiliza aliondoka.
Basi sawa. Ukimuona utanipa taarifa.
Haina shida mama.
Halo boss.
Vipi mmeshampata huyo?
Tupo naye hapa. Ndio tunataka tumalize kazi.
Naomba msimfanye chochote.
Kwa nini bosi?
Kwa sababu mdogo wangu sijamuona. Na yeye huyo anajua wapi amemficha. Mpaka nitakapompata Zuu ndio tajua namna gani ya kufanya.
Okay, sawa basi tumekuelewa.
Haya sawa.
Oh, baki nayo nakuja mara moja.
Dada, hiyo ndoto ina maana kubwa na sio ya kuipuzia, ila usijali, utapata maana yake na tiba. Ondoa shaka, hapo umefika.
Jabiri,
Na nimeshamsikiliza tayari, amesema kuna ndoto ya kujirudia inamsumbua sana.
ushamsikiliza?
Salamu alaikum ustazi.
Waalaikum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh. Karibu.
Ah, asante.
Tasbihi yangu nimesahau ndani.
Ustazi, mimi naota sana nikilala.
Unaota ndoto ya namna gani mama?
Yaani kuna ndoto inanisumbua sana. Na ndoto yenyewe ndio hivi, yaani naota nagombana sana na majirani zangu. Na majirani zangu wenyewe nagombana nao wanawake tu. Tangazo zaidi, mume wangu anakuwa sana upande wao. Yaani mimi nikimuelezea hataki hata kunisikia. Tu sasa mimi sielewi, yaani na kweli nikiota naota nagombana na mume wangu ananisukuma. Nadondoka, na kweli nikiamka najikuta nipo chini ya kitanda. Sasa mimi hata sielewi ndoto inaashiria nini. Yaani inanichanganya kweli ustazi.
Ndoto hiyo inamaanisha una usaliti katika ndoa yako. Miongoni mwa marafiki zako wanatembea na mume wako. Pole sana mama. Sasa tutafanya dua pamoja na dawa za mitishamba pate kumtuliza mmeo.
Hapana ustazi, kwa kurudi kwa mume wangu sitamani kusema kweli. Yaani nimeamua tu kwamba nachotamani tu niwe mbali naye, yaani kila mtu aishi tu maisha yake. Mimi ninachokiomba nifanyie tu dua, hizo ndoto ziniondoke tu basi.
Jabiri,
Nipo hapa ustazi.
ile tasbihi yangu bado hujaiona kutoka muda ule. Sasa uende naye dada katika ile poli ile, wachimbe ule mzizi ule na utumiaga ule.
Haya ustazi, sadaka yangu hiyo. Asante.
Haya, karibu sana.
Afa.
Oa.
Oh, wapi?
Nipo chimbo huku vipi?
Oh, njoo kwanza.
Mbuni hai hai vipi tena?
Oh, njoo babu.
Oa. Vipi?
Fresh, mzigo haupo vipi?
Haupo vipi sasa?
Wewe unaenda wapi?
Mimi niko huku chimbo.
Mzigo hamna babu.
Eh? Wewe.
Hey, Mungu wangu.
Itakuwa kang'atwa na nyoka, si unaona mguu wake?
Kang'atwa na nyoka?
Mm.
Basi tumsaidie, mimi namfahamu huyu kaka huyu. Rafiki yangu, shemeji yake, mume wake na Zulfa.
Zulfa yupi?
Zulfa anakaa kule kwetu. Dada yake mimi rafiki yangu, huyu ndio mume wake Zulfa.
Haya basi tufanye haraka.
Hebu tuachane na hiyo dawa yote, masuala yote ya dawa tuachane nayo, tumsaidie kwanza.